Mtazamaji, karibu sasa tuzamie mjadala wetu wa siku ya leo, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunajikita kwa darubini ya afya, na tukizungumzia afya, afya ni muhimu sana katika maisha ya kila siku, ambapo ukiwa na afya nzuri basi utatekeleza majukumu yako bila tashwishi. Siku ya leo tutaangazia afya ya kiakili. Tukizungumzia afya ya kiakili, tunazungumzia hamasa ambazo hutolewa wakati huu. Kuna watu wanapatwa na matatizo ya kiakili na ni vizuri tuweze kuyaangazia, na masuala haya yakikuathiri basi unapata kwamba huwezi kutekeleza majukumu yako yanavyopaswa, na hivyo ndivyo tunazamia mada hii hapa studioni. Siko peke yangu, vilevile mtazamaji, takuwa na kushirikisha ukiwa pale nyumbani, uzungumze nasi kupitia nambari ambazo tutakuwa tumekuwekea kwenye kiwambo chetu, ambapo utakuwa unatuma ujumbe mfupi, ingia pale kwenye WhatsApp na vilevile kuweza kutupigia simu live, tukusikilize, utupe hisia zako, na je, kama una tatizo lolote ambalo linakuathiri basi tutakuwa tuko sawa katika kuhakikisha tunakufahamisha, tunakuelimisha ili tukuweke sawa kiafya, uendelee kutekeleza majukumu yako. Hapa studioni nilivyokuarifu, siko peke yangu, niko na wageni. Kwanza kabisa tuko na binti hapa katikati, anafahamika kama Anita Musyoki, ni tabibu wa kisaikolojia. Karibu sana Anita.
Asante sana.
Na vile vile niko na bingwa hapa anafahamika kama Alan Wangechi ambaye ni mkurugenzi kutoka Hopefield Foundation. Karibu sana Wangechi.
Asante.
Naam, mtazamaji, ndo maswala hayo, na moja kwa moja tuzungumzie maswala haya. Nitaanza nawe Anita, tukizungumzia afya kiakili ni swala ambalo linatuathiri kila siku, si gharama ya maisha kupanda, si maswala ya elimu, si maswala ya kinyumbani. Labda hili swala la afya ya akili watu wengi wanalielewa?
Na tumaini watu wanaelewa, lakini tunafika mahali ambapo watu wanaogopa kusema that wanakapitia, sababu wanasema sana sana wanaume in society, watu wanasema ukijiexpress inakaa like you're weak.
Ndio, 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 lazima uwe ndume katika jamii.
Ehe, ukuwe mwanaume, lakini sasa utakufa na shida zako?
Ndio.
Hapana. So sisi wote tunaelewa masuala ya afya ya kiakili, lakini hiyo confidence ama hiyo tu ya kuweza kujielezea kwa mtu mwingine ndio ambayo tuna struggle nayo kama watu.
Ndio. Shukrani sana kwa kauli hiyo. Bwana Alan amesema kwamba wanaume tunakufa kimwanaume. Unapata kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kuyazungumzia hatuyazungumzii. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba kitu ya kwanza wanaume wanahofia kuwa kuna hiyo mentality they are being judged into the society.
Ndio,
Hiyo ni jambo moja ambapo linatuma wanaume wasiweze kuji-express their feelings whatever they are going through out.
ndio.
Yeah, so isipokuwa na hilo bado pia kuna katika hizi services kuna wakati pesa ukienda kupokea hii matibabu sometimes is very costly, so hiyo ni pia jambo linapochangia watu kutoka kujitokeza.
Naam, shukrani sana kwa kauli hizo. Na mtazamaji, hivi sasa ningependa tuweze kupata kauli ya viongozi wa baraza la wale maaskofu wa kanisa Katoliki, ukipenda NCCK, wamezungumzia swala hili ikizingatiwa kwamba mwezi huu wa Juni ni mwezi wa kuhamasisha wanaume kuzungumzia masuala ambayo yanawaathiri ili kuboresha afya zao za kiakili. Hebu tusikilize.
The state of the men in Kenya, and especially in the Upper Eastern region, is dire. High rates of suicide and mental health challenges and lack of support systems have led to confusion and frustration in society. The pressure to be the sole breadwinners in the context of rising unemployment is exerting strain on the society, leading to absentee fathers and breakdown of family structures. We strongly feel that it is very necessary to have those programs which will benefit men on matters concerning mental health, because we have witnessed that in every sector, men are suffering a lot.
Na mtazamaji, umeweza kuyasikiliza mwenyewe kwamba wanaume mara nyingi wanataabika kimya kimya kutokana na masuala ambayo yanawasibu, na ndiposa tunayazungumzia siku ya leo ili kukuweka sawa ni wakati upi unafaa kuzungumza au ni wakati wowote ule ambao unafaa kuzungumza. Hivyo basi ndiposa tunayazungumzia haya, na wadau umeweza kuyasikiliza wenyewe. Wanaume wanapitia changamoto chungu nzima, na tumesikiliza hao maaskofu wa kanisa Katoliki wakisema kwamba ni wakati sasa watu wazungumze. Na tunapozungumzia swala hili, labda nianze naye mwanaume ambaye tuko naye hapa studioni, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuhusu. Labda katika hili swala la kuzungumza, tufanye vipi kuhakikisha wanaume wanazungumzia haya maswala peupe bila uoga?
Jambo la kwanza ambapo tunaweza kulifanya kama jamii ni kuwa creating safe spaces.
Ndio.
Wakati mtu anapojiexpress, they are not subjected to being judged. So that's one of the key initiatives ambapo tunaweza kuwa tukicreate safe space for men katika society.
Ndio. Asante sana. Anita?
For me, I think naweza encourage fellow men to create, venye nasema, build on the safe space, sababu kuna men listen to other men, but then it is hard for mimi kama mwanaume kuja kwa mwanaume mwenzangu kumwambia hivi na hivi ndio nasikia, sababu kitu ya kwanza ni mtacheka ama anakuambia twende tukakunywe, twende tukakunywe, eh?
Na ni siri. Ndio.
Na it's serious because maybe saa hiyo mtu ako na suicidal thoughts. So it's also good for the men in your life to create a safe space where maybe once a month you sit down and mnaongea about just the challenges ambazo mna face kwa maisha. But every time you're not creating that space, you're not creating that opportunity, unapata most of you mnakufa na hizo shida ndani, sababu hata nikikuja nikuambie leo, "Ai bro, leo sijui nasikia aje," unaniambia twende nikununulie pombe moja alafu uende nyumbani.
Ndio. Na hiyo si solution.
Tumesuluhisha hiyo jambo kweli? Ne, haiwezi.
Haiwezi. Naam, shukrani sana kwa hilo. Bado nitarejea kwako Bwana Alan kuzungumzia swala hili. Amesema kwamba umesema pia tukuwe na masuala yale, tuna zile nafasi za kuzungumza, na tunaona katika jamii zetu kama Waafrika mara nyingi tu ile kasumba kwamba wewe ni mwanaume hufai kulialia, unafaa usimame ngangari katika jamii ili usije ukaonekana wewe ni legalega. Sasa katika masuala hayo tufanye vipi? Wewe kutoka Hopeville Foundation mnafanyaje kuhakikisha hawa wanaume wanazungumziwa, wanaelezwa, wanakuja pamoja na ni rahisi?
Naweza kuanzia, si rahisi kwa wanaume kwanza kutokea katika nafasi
Hata kufunguka kwa mwanaume mwenzako inakuwa tabu.
ni tabu. Lakini kwa trainings actually zenye tumekuwa nazo kwa muda tukifanya katika mitandao, unaona namba kubwa ni ya wanawake wanaojitokeza, lakini wanaume namba iko chini. Lakini tunaongea sana tukiencourage wanaume kuwa watokee katika hizo spaces because at the end of the day the matter is affecting them, not like it's in the general society, so they should not shy upon to coming and speaking about their mental health.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, shukrani sana.
Sisi, like I said, mimi ni a clinical psychologist.
Ndio, ndio.
So one of the things tunafanya ni we go around companies. Sasa sahi companies, they're taking the initiative. They're doing mental health training for their staff. So unapata wanaume kama industries wenye wanafanya production nini, we do mental health talks na wao. Tunakaa chini, tunaongea, tunawafanyia mental health talk on work life balance. Alafu tunafanya kitu inaitwa open questionnaire where wanaandika, wengine wanaogopa kuuliza openly, wanaandika maswali yenye wako nayo na tunajibu. And sana sana unapata kijana, boy child, ana maswali mingi about mental health, but hawapati the correct forum.
Ndio.
Lakini lately, with the work that we've been doing, we're seeing more and more companies, they are embracing your mental health. So wanatuita into their companies, into their industries, and we're able to do mental health talks. And then kuna kitu tunaita mental health clinic. Unakuta hiyo siku niko kwa kampuni the whole day, they give me an office, ule mwenye anataka anakuja, tunaongea. Na pia the other thing ni watu wajue everything tuna discuss ni confidential.
Ndio.
Hakuna wakati utapata anaenda kuambia mwenzako kile ambacho tumesema, ama mdosi wako ama boss kenye tunasema.
Ndio.
It's very confidential, and the idea is for me to guide you. Hatusemi sisi kama matabibu tuko na solution.
Ndio.
No, we are guiding you because most of the time solution uko nayo.
You just need someone to guide you in a proper way.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Tumezungumzia swala hili na ni swala ambalo pia linaathiri wanaume kwa sana, na tumeona kwamba si wanaume tu, hata jinsia ambayo ni ya kike pia huchangia huyu mwanaume pia kupata tabu ama kuweza kusuluhisha. Labda wewe kama afisa wa utabibu katika masuala ya kisaikolojia, ni vitu vipi ama ni visababishi ni vipi ambavyo vinachangia mtu kuathirika kiakili?
Sana sana tunaweza sema kuna kitu kwa kimombo substance use disorder, mihadarati. Then kuna pia financial issues, ile unajistretch vile ambapo wewe hujiwezi, sababu unategemewa na kila mtu, na ukitegemewa na kila mtu huwezi ambia watu hauna pesa.
Ndio. Na wewe ni mwanaume.
Huwezi ambia watu hauna pesa.
Ndio, ndio,
Sasa kama hauna pesa, what is the point?
ndio,
So sana sana tunasema hiyo substance use sana sana na financial issues, alafu pia sasa ya tatu tunaweza ongezea marital issues, maneno ya ndoa huko ndani.
ndio,
Kuna maneno mingi hapo katikati.
ndio, na si rahisi.
So those are the three top zenye zina contribute sana kwa wanaume kukuwa na mental health struggles.
Ndio, ndio.
Sijui kama mwenzangu anaweza ongezea.
Atatuambia kwa sababu ndo mfano hai hapa. Labda Bwana Alan amesema kwamba masuala ya kifedha, masuala ya kifamilia, alafu kuna masuala unapata kwamba mwanaume anahitajika sana katika familia, katika ule msingi wa familia. Labda mambo mengine ambayo labda yanachangia kuathirika kwa afya akili ya mwanaume.
Jambo lingine ningesema ni kuwa mostly there is that negligence that's happening into the society.
Ndio.
Like, unaweza pata masuala mengi na majukumu mengi yamewekwa katika mwanaume, ndiye katika tegemeo la society.
Lakini ndo desturi ya Mwafrika, sio?
Yeah, desturi.
Ndio.
So hilo ni jambo kuwa nikishalia mimi nitaonekana nikiwa mnyonge zaidi.
Mnyonge.
So lazima nijitie nguvu na niwe katika hiyo hali ya kuwa ya.
Ndio. Na labda Alan, kuna hili swala ambalo mara nyingi tu linajitokeza, amezungumzia mambo ya domestic ambayo unapata ni wanandoa. Pia maswala ya relationships pia yanavunja wanaume kweli kweli, na ndiposa tunaona visa kwamba mwanaume kachukua hatua kaweza kumuua mwenzake. Labda katika swala hilo limezungumziwa na suluhu inaweza kuwa ipi ili kusaidia vijana ambao wanakuwa katika maisha ya mapenzi na vile vile ndoa wasije wakaangamiza wenzao na pia kuangamizwa.
Okay, jambo la kwanza ni kuwa lazima katika ile hali ya ndoa kuwe na mazungumzo mnayoelewana.
Ndio. Ndio.
Mkishaelewana, then kuna one of the ways we call it, like resolving conflicts when you're having like hizo marital affairs.
Ndio.
Kunaweza kuwa na zile njia ambazo ni mzuri mnaweza kuzitumia katika kusolve hiyo masuluhisho.
Ndio.
So hiyo inaweza kuwa katika jambo moja, inaweza kuwa ikisaidia katika vita vinavyoonekana katika marital affairs.
Ndio. Naam, shukrani sana. Anita, kuna hili swala linasema mara nyingi kwamba tukizungumza suluhu hupatikana. Anasema a problem shared half solved, si ndio?
Is a problem half solved.
Na unapata kwamba wanaume hawazungumzi, na tumeona kwamba ni jamii yetu ama culture zetu kama Waafrika ndizo ambazo zimetuweka katika hali hiyo. Na kuna hili swala la hamasisho ambalo linaendelea. Naelewa Fika unafanya hamasisho, anafanya hamasisho, sote tumekuwa tukiyasikiliza, na masuala haya yako yanazungumziwa kitambo, lakini hivi sasa angalau hata kwenye runinga saa hizi tunayazungumzia. Labda katika masuala ya kuhamasisha jamii, creating awareness, unadhani kwamba tumepiga hatua au bado tunajikokota katika kuangazia swala hili?
Naweza sema tunajaribu, sababu kusema hatupigi hatua ni uongo, because we are here.
Ndio. Ni uongo. Tumeanza.
Tumeanza. We're here. The point is we are here, but and then again naona we can put more effort. Tunaweza jikakamua, sababu ni unapata wakati mwingine kama mimi sasa penye na kazi yenyewe nafanya, naenda kuona mtu, tuseme nimekuja kukuona, nakwambia habari yako, naitwa Anita, mimi ni psychologist, nimekuja kukuona. Kitu ya kwanza ni daktari, mimi si mwenda wazimu.
Ndio.
So kuna hiyo stigma hata ukikuja kuonekana na psychologist, mimi si mwenda wazimu.
Ndio.
And I'm like, I know you're not mad, lakini sometimes I have to be the one now to open that door and tell you, sijakuja kukuona sababu wewe ni mwenda wazimu, nimekuja kukuona ili tuweze ongea.
Ndio. Ndio.
Kama kuna kitu au jambo lolote lenye linakupea shida, tunaweza ongea tuone venye tunaweza suluhisha hilo jambo.
Ndio.
Lakini the first instinct Mtu ukishaambia mtu mimi ni psychologist ama mimi ni psychiatrist, daktari, mimi si mwendawazimu. And so I think also as much as tumeanza, tunang'ang'ana sasa kuelezea watu what is mental health.
Ndio.
As a professional, mimi kama psychologist, kazi yangu ni gani?
Ndio.
But hapo tunajaribu, lakini tunaweza tia bidii kidogo.
Labda mental health ni nini? Hebu tuambie sasa peupe basi. Mtazamaji anakutazama, nataka ajue mental health. Sisi si wenda wazimu. Tuko hapa. Ndio.
Mental health nitapea mdogo wangu aelezee.
Tuambie, what is mental health?
Mental health ni afya ya akili, ni jinsi unavyofikiria, hisia zako, those are the emotions.
Ndio.
Generally, how are you feeling, your emotions na unavyofanya kazi yako, are you able to function normally? So hiyo ndio tunaweza sema ni afya ya akili mzuri. Sina hisia zinazonisumbua, mawazo yangu iko sambamba. Yeah, so that's, na unapopata like afya ya akili, hauwezi, wakati afya ya akili inapoathiriwa, hadi afya ya mwili mzima pia inaathiriwa. Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Umesema kwamba lazima hisia ziko, lakini mara nyingi unapata kwamba sisi kama binadamu tunachukulia swala hili la juu juu. Labda ukiwa na stress, ule msongo wa mawazo, ni kiwango kipi ambacho kitafikia ili uweze kuathirika kiakili?
Kuwa kuna zile symptoms tunazozifahamu. Kuna wakati mwingine utajipata unalala zaidi, kuna wakati huwezi kukula, wakati mwingine unafikiria, kuna ile mafikiria ya kujiua, mimi si mtu wa haja. So unaweza pata ukifika hiyo wakati ndio tunaweza sema you are getting into more higher levels of stress.
Na labda anxiety?
Yeah, pia anxiety ni mojawapo, wakati unapata roho, wakati mwingine itapiga sana, wakati mwingine huwezi kusimama pahali utatetemeka sana.
Ndio.
Yeah, so ni katika jambo moja linalo athiri afya ya akili.
Naam, shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, unayasikiliza mwenyewe kutoka papa hapa studioni tukiyazungumzia wazi wazi masuala ambayo yanatuathiri kila kuchao, na ni masuala ambayo ni muhimu zaidi kwetu, kwa sababu ukiwa na afya nzuri, afya ya kwenye akili zako, basi unapata kwamba unatekeleza majukumu yako bila tashwishi, na iwapo ule ubongo wako ama kwenye ile afya ya kiakili ikiathirika, basi huenda ukaathirika zaidi na kuweza kupata kwamba utekelezi majukumu yako inavyopaswa. Alivyosema kwamba Alan kwamba masuala ya hisia yanaathirika, hivyo basi ujue kwamba hisia zako zikianza kuwa na tashwishi, basi afya yako ya kiakili ina tashwishi. Hivi sasa mtazamaji, nikupeleke kaunti ya Nakuru tuzungumzie masuala haya. Mwandishi wetu Mike Chalo yupo tayari. Mike Chalo, Wakenya wanasemaje kuhusiana na afya ya kiakili? Chalo, iwapo unanipata, tungependa kupata ni hisia zipi za wakazi kuhusiana na masuala haya, na mtazamaji, ni masuala ambayo tunazungumzia. Pia unaruhusiwa kusema nasi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya, kwenye akaunti yetu ya X at TV47 News, na vile vile tutumia rafa fupi kwa nambari 22047. Hivi sasa naarifiwa Chalo yupo tayari. Chalo, tuarifu wa Kenya wanasemaje kuhusiana na afya ya kiakili kutoka kaunti ya Nakuru. Chalo.
Who is on site as we
Ashon. Na kumbuka basi Juni, mwezi wa Juni ni mwezi wa afya ya kiakili hasa kwa wanaume, na wanasema afya ya kiakili ni muhimu sawa na afya ya mwili, manake akili ni mwili na mwili ni akili, na hivyo basi kama akili haipo sawa, mwili pia haupo sawa. Na katika kaunti ya Nakuru basi ninao washikadau wawili, mmoja wa afya, mwingine pia amekuwa na tatizo la afya ya kiakili na akaweza kuimarika baadaye. Pengine atatueleza ni hatua gani ama mchango gani ambao ulifuatia yeye kuweza kufaidika. Pengine nikianza na wewe, karibu uweze kuanza na jina lako na utuambie swala zima la afya ya kiakili hapa nchini unalizungumziaje?
Jina langu ni Catherine Ngugi. Catherine Ngugi ni mshauri na pia ninatoka kituo cha Presbyterian Care Center. Presbyterian Care Center ni rehab chini ya uongozi wa PCA. Tuko katika maeneo ya Nakuru.
Swala la afya ya akili ni jambo na tatizo ambalo bado kama nchi tujaweza kulihamasisha zaidi kama jinsi ingefaa ifanywe. Na hivyo basi tumetoka katika mwezi wa Mei ambao ni Mental Health Awareness Month, na sasa mwezi wa June pia tunasema ni Men's Mental Health Awareness Month. Na hivyo basi tunahamasisha wanaume waweze kujipenda na kujielewa, na pia jamii ielewe ya kwamba ugonjwa wa akili ama ugonjwa wa mawazo ni ugonjwa kama ule ugonjwa mwingine, na jinsi ambao tunawatekea care wale ambao wako na malaria, wale ambao wako na diabetes, ni pia ni jukumu letu kuwatekea care hawa ambao wana fight mambo ya mental illness.
Pengine suala la akili linahitaji sana mtu kuzungumza, kuweza kufunguka na kusema yale ambayo yanamkumba. Pengine unazungumziaje suala la watu kufunguka na kuzungumzia yale ambayo yanawasibu?
Ndio watu wafike point ya kufunguka, lazima tukuwe tumewaelimisha, kwa sababu utapata mara mingi watu wako na symptoms ama zile dalili ambazo zinaonyesha huu ni ugonjwa wa akili, lakini kwa sababu kuko na stigma ama unyanyapaa katika jamii, unapata ya kwamba watu hawaelewi wanapitia jambo gani. Kule kwetu kwa institution ya rehab, unapata mtu unaletewa mteja, unaambiwa kwamba anatumia pombe na madawa ya kulevya, lakini ni hali ukifanya screening na assessment vizuri, unapata ya kwamba ni ugonjwa wa kiakili. So hivyo basi nasema ya kwamba watu wazidi kuhamasishwa na kuelimishwa ili wakati utakapokumbwa na hili jambo wajue mahali pa kwenda kutafuta msaada, na pia tuelewe ya kwamba dalili za ugonjwa wa kiakili ni zipi. Yeah.
Pengine tukizungumzia suala la hitaji ama upatikanaji wa afya ya kiakili, pengine unadhani hapa nchini inapatikana ilivyo? Pengine unadhani Wizara ya Afya imeweza kujizatiti kuhakikisha afya ya kiakili inapatikana inavyopaswa?
Nitasema ya kwamba wamejaribu kiasi tu, kwa sababu ukiangalia zile facility ambazo ziko za kukumbana na ugonjwa wa kiakili ni chache kama jinsi ambavyo tungehitaji. Utapata kwamba kuna wale ambao wameenda kama ni PGH Nakuru, mental wing, unapata ya kwamba wanaambiwa wafanye booking wakuje wakati mwingine. Kuna wale wataenda Gilgil, upate ya kwamba kumejaa. Kwa hivyo basi Wizara ya Afya tungehamasisha ya kwamba wajaribu ku boost hizi facility ambazo zinashughulikia mambo ya hali ya kiafya katika kila kaunti, kwa sababu hili ni tatizo ambalo liko na la kutatiza zaidi ni ya kwamba watu hawaelewi watapata msaada wapi, kwa sababu pia watu wako ignorant, na pia tujaelimisha jamii zaidi kujua ya kwamba kuna mahali wanaweza kupata msaada. Hata wale ambao wanaongea mambo ya rehabilitation pia, kwa sababu hiyo ndio my line, utapata ya kwamba kuna wale hawajui mahali pa kupata msaada. So sisi wote tunawajibika, tuzidi kuelimisha jamii ya kwamba hizi vituo ziko na mtu anaweza kupata msaada. Kuna wale ambao wanaficha watu wao manyumbani, wale ambao wanaumia katika wako na tatizo la ugonjwa wa kiakili. Unapata mtu amefungwa na kamba, amewekwa nyumbani kwa sababu familia haijui mahali pa kutafuta msaada.
Naam, asante sana. Pengine nikiungana na mmoja wa kijana katika eneo hili, umekuwa mraibu kutokana na afya ya kiakili ama kutokana na msongo wa mawazo na baadaye ukabadilika. Pengine ni kitu gani ambacho uliweza kukifanya ili kikasaidia wewe kuweza kubadilika?
Yes, jambo.
Ukianza na jina.
Jambo, habari ya watazamaji. Kwa majina naitwa David Gitau Gathura na mimi nilikuwa mraibu wa pombe na utumiaji wa mogoka na tubako ile ya kusniff ya kuweka kwa mapua na bado kuweka katika eneo la mdomo. Na mimi niliweza kuugua tatizo la akili kwa sababu ya kuzama deeper into mambo ya pombe. Nilikunywa pombe nika lose focus, nikakuwa siwezi fanya kitu, jambo lolote, ila tu kila asubuhi nikiamka ilikuwa ni jambo la kutoa lock na ku waste my time katika sehemu za burudani na mogoka. Na maisha ikakuwa ngumu, nikajipata mpaka ninalala kwa mitaro, siendi nyumbani, siogi, nikawa mchafu, nikawa nime lose hope na maisha. Na kweli nikakuja kudiscover ya kwamba niko na tatizo la akili kwa sababu ya kuingia sana katika ukunywaji wa pombe. Ningekunywa pombe yoyote, ningekunywa mpaka pombe ya bei rahisi, na ikawa ni tatizo kubwa sana, nikadhoofika kiafya. Nilikuwa mpaka niko na kilo 39, nikakuwa sijiwezi, nikakuwa niko mbaya, nikakuwa very poor into making decisions.
Na pengine tukizungumzia swala la kubadilika, ni hatua gani ama ni mikakati gani ambayo uliofanya ama kitu gani ambacho kilikusaidia wewe kubadilika ili kuweza kutambua uko na matatizo ya afya ya kiakili na kuweza kubadilika? Ni kitu gani ambacho kilikusaidia?
Jambo la kwanza ni kuwa niliweza kupatana na marafiki wazuri ambao walini advise kuhusu kwenda rehab.
Na nikaweza kwenda Presbyterian Care Center. Na pale Presbyterian Care Center ndipo ambapo nilianza kupona. Na nikaweza kukaa pale miezi 3 na nikaweza kupona vizuri. Kitu ya kwanza nilifanyiwa ma assessment na nikapewa pale dawa ambazo zilinisaidia sana kwa sababu kuna psychiatrist, na nikaweza kupona. Kisha pia nikaingia katika kanisa.
Naam, wito wako ni gani kwa vijana ambao wana matatizo ya kiakili kuweza kufuatia kutumia mihadarati na kuwa waraibu ili waweze kubadilika? Pengine wito wako ni gani?
Jambo la kwanza ni kuweza kuambia wa vijana wajitokeze, hata kama kuwalipia hizi rehab na nini ni expensive, tutaweza kuwasaidia. Tutaweza kubishabisha katika milango kwa watu wa serikali, tutaweza kuongea na government, tutaweza kuhakikisha kwamba at least wanalipiwa na waweze kusaidika, wasione kama ni hali gumu. Mimi niko tayari na Madam Catherine nako tayari na tutaweza kuwasaidia. Lakini ile jambo la kwanza naweza waambia, kama kuna vile wanaweza avoid, avoidance ni kitu la maana sana, ili wapate wasijiingize, kwa sababu kutoka pale ni tatizo kubwa. Na pia vile ambavyo watu huku nje wanasema rehab ni mbaya, rehab nini, rehab si mbaya, rehab ni mzuri, mtu anaweza saidika. Kuna stigmatization kubwa sana katika society, na heri mimi ninaongea sana nikiwaambia kwamba mambo ni mazuri pale nje na watu wanasaidika. Yeah.
Asante sana. Joash, hali ndo kama hivyo, hali umeasikia kutoka kwa washikadau wazima wa afya ya kiakili kuweza kusema swala zima. Kinachostahili kikubwa zaidi ni kuweza kulizungumzia swala hili, kuweza kujitokeza sawa na swala la unyanyapaa, kuweza kuhakikisha wale ambao wanapitia hali ngumu ya kiakili hatuwezi kuwatenga, manake ni wamoja tu sawa na sisi. Joash.
Nam, shukran sana Mike Chalo ukitujia mubashara kutoka jiji la Nakuru ukizungumza na washikadau ulivyosema kuzungumzia masuala haya ya afya ya kiakili, kwa kuwa ni masuala ambayo yanatuathiri sote siku zote. Unapata kwamba ni mambo ambayo tunayapitia kila siku. Iwapo una masuala ya kukuathiri kiakili, basi ujue wewe bado kuna mambo ambayo hujayapitia na ndo maisha hayo, na ndiposa tunazungumzia. Mtazamaji, pia tutakushirikisha kwa kina ili uzidi kusema nasi, tupee hisia zako. Je, iwapo ulikuwa na matatizo ya afya ya kiakili ulifanyaje ukaweza kujinasua? Tumesikiliza bingwa huyo kutoka Nakuru akisema kwamba alikuwa mraibu na hivi sasa anaweza kuwa focused na anaweza kuangazia mambo yake bila tashwishi. Wewe ulifanyaje ukiwa pale nyumbani? Na iwapo ni swali, basi wageni wangu studioni watakuwa wanakueleza ni kipi hiki unafaa kukifanya ili kuweza kuepukana na masuala ama ukipenda matatizo ya kiakili. Tuendelee na mmeweza kusikiliza. Nianze nawe Anita. Yule bingwa kutoka Nakuru amesema kwamba kuna wakati alikuwa mraibu mkubwa sana wa mihadarati na hakuwa anafanya mambo yake namna ambavyo yanapaswa kufanywa, na vilevile jamii ikaweza kumweka katika ile hali ya unyanyapaa, tukipenda stigma. Labda katika swala kama hili, kwa sababu tunajua mara nyingi tu vijana wakiona kwamba kuna swala linawatatiza wanakimbia wapi? Kwenye mihadarati. Ni suluhu?
Hapana, hapana, mihadarati si suluhu hata kidogo.
Ndio,
Lakini venye unasema, unapata kama society venye tumesema tunafanya the education on mental health.
ndio,
Unapata sasa sana sana ukipata hiyo stigma from society, the only mahali unapata solace ama unasikia uko accepted ni ukitumia mihadarati.
ndio, ndio, company,
So ndipo ndio unapata sasa wanashinda wakirudi wanasema, "Ah, kama mnaniona mimi ni si wa maana kwa jamii, wacha niende nitumie."
Ndio,
Nitumie. Lakini that is not the solution. Sababu tukisema long term use, unapata uko dependent. Unapata ukiamka asubuhi lazima uonje ndio uweze kufunction. Unapata wakati mwingine unasikia mtu anasema anakuanga na kitu inaitwa anxiety, so lazima atumie labda bangi ndio aweze ku calm down. Wengine pia wanasema wanatumia bangi for appetite. Unaona mwili inaanza kuzoea, ndio unapata sasa huwezi ishi bila hiyo mihadarati.
ndio, utakuwa dependent.
Unakuwa very dependent on it. So in situations kama hizo, sisi kama pia kama society, yes, tunaona mtu anatumia mihadarati ni vibaya, but also how we approach the problem. See, the problem is not the message, it is the messenger.
Ndio,
How do we approach the situation? Because if I come to you, najua unatumia mihadarati, lakini nakuja nakwambia, unajua wewe hizo vitu unafanya ni vitu mbaya, nini nini.
unanikemea.
Kwanza, am I even taking the time to understand Mbona unatumia hizo vitu? Kuna kitu tunaita triggers. I need to understand what are the triggers. Once I'm able to understand what are the triggers, I'm able to guide you in a way where tuna come up na solutions, where tunaziita relapse prevention, where tuna come up na solutions ambazo unajua hii situation ndio inafanya natumia, au marafiki ama hao watu ndio pia wananifanya natumia. So how do we start avoiding those situations? So you also have to go with roho ya kusaidia, si ya kukemea, si ya kukejeli.
Ndio. Na jamii hivi sasa, najua tunakotoka katika jamii zetu, mara nyingi tunakemea. Hata ukisoma, iwapo umefeli, basi uambiwi ni vipi utajikwamua kutoka kwa kufeli, bali unaambiwa you are a failure.
Na hizo vitu ndio zinafanya mtu sasa anakufa roho, sababu if I'm always a failure, why should I try?
Ndio, mimi si wenu.
Why should I? Why should I try? Sababu watu unapata ambapo unapata mtu labda ulikuwa unatumianga mihadarati, alafu ukafika wakati ukaacha, lakini ukiwa nyumbani hata utaka kuongea mbaya nyamaza, wewe ni mlevi. Ukitaka kuongea mbaya nyamaza.
Utarudi tu pale.
Utarudi pale. So unapata hata hiyo heshima, dignity, tunanyima watu wetu, tunanyima watoto wetu, tunanyima ndugu zetu. So unapata kwa kutumia wanapata hiyo safety net ambayo yenye tumewanyima nyumbani.
Ndio.
So it was also us, ni sisi, to approach them with that dignity, give them that safety. Ni sawa anatumia amefanya vibaya, lakini tutakejeli forever? You have to approach it in a way that also makes this person feel like nikiongea na wewe I will be seen, I will get help. But kama nikikuja kwako najua saa zote unanitetesha, nitakuja kweli?
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, hivi sasa pia ni vizuri tukushirikishe nambari ziko kwenye kiwambo. Sema nasi, tupigie simu, tueleze kisa chako. Je, ulikabiliana vipi na matatizo ya kiakili? Unaweza kumsaidia mtu fulani yuko pale nyumbani na anataka kusikiliza ili aweze kuchukua hatua, na ndo maswala, kwa sababu sisi kama jamii hivyo ndivyo tunaishi na lazima tusaidiane, alivyosema Anita kwamba kama jamii lazima tuwe watu wa kutoa msaada kwa wale ambao tunaona kwamba wanahitaji huo msaada. Na tuendelee na mazungumzo yetu Alan. Tumezungumzia wanaume, labda jinsia ya kike tunafaa kuwashirikisha vipi ili kuweza kuelewa hawa wanaume wanahakikisha afya yao iko salama na iko bora?
Jambo la kwanza ni kuwa tuweze kuwasaidia katika ile hali ya kuji-express their feelings down.
Ndio.
Let them be a safe space where these men can run to without them being judged. So hiyo itakuwa jambo moja ambapo mtakuwa wanaume wataweza kufunguka na kuongea mambo ambayo kwa sababu wanawake hawatawajudge katika hiyo hali wanayoongea.
Ndio. Ndio.
So hilo inaweza kuwa jambo moja. So jambo lingine katika wanawake tunaweza kushikana na ku create these safe spaces where we have women and men coming together and discussing about mental health issues together so that we can come up and try to not make the situation get worse rather than trying to come up with a risk mitigation strategy.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuangazie swala lingine Anita, kuzungumzia, tukizungumzia matatizo ya afya ya kiakili, mtu anasema kwamba huyo ni mgonjwa, kwa sababu mara nyingi wanasema kwamba ukipitia katika soko hapakosi mwenda wazimu. Labda katika viwango wanasema kwamba kila mtu ako na kiwango chake cha matatizo ya afya ya kiakili. Labda ni kweli kama tabibu wa kisaikolojia.
Ni kweli, hiyo nayo si uongo.
Sasa ninavyokaa hivi niko na matatizo yangu haswa, na wewe pale na kaka Alan, sio?
Kila mtu ako na shida. Umesema tu level ndio tofauti and how we learn to cope.
Viwango ndo vitoto tofauti. Ndio.
Tunaita coping mechanism. Vile ambavyo venye mimi najua kucope na mashida zangu ni vile ambavyo yeye mwenyewe anajua kucope na zake. Sasa sisi wenyewe tuko at different levels of coping.
Ndio.
So yes, kila mtu ako na mashida. Hakuna mtu hana, hakuna.
Hakuna.
5 minutes with you and I will tell you.
Sasa umeanza kuwa tisho pia. Naam, asante sana kwa hilo. Kuna magonjwa mengi ambayo yanatokana na matatizo ya afya ya kiakili. Kwa faida ya mtazamaji wetu pia yafahamu, kwa sababu iwapo afya yako ya kiakili imeathirika, basi tulisema kwamba mwili wote unaathirika. Labda magonjwa kama yapi ambayo yanaweza tokana na matatizo ya afya ya kiakili?
Okay. So ya kuna kwanza naweza kumbuka top of my head kuna depression, kuna anxiety disorder, kuna kitu tunaita bipolar mood disorder, kuna schizophrenia, kuna ingine inaitwa substance use disorder.
Ndio.
Kuna body image issues ama eating disorders, kuna anger issues, then kuna also marital issues, but hizo sasa ni individual. Hizo sasa sometimes zina manifest in other ways.
Ndio.
Sijui kama kuna yenye nimesahau, but hizo top of my head hizo ndio naweza kumbuka.
Ndio. Umesema kwamba kuna ile image, labda hiyo ni kama gani hasa?
Sasa body image issues ni wakati ambapo unapata kama mwanaume unataka kukaa ni kama uko na nguvu. Sasa unapata labda una overeat ama unatumia syringes kujidunga hizo steroids, ndio mwili iweze kuwa.
Ndio. Madawa.
So unapata pia hizo ma steroids unatumia zinakuwa addictive. So unapata pia sasa hiyo ni issue ingine tunaanza kudeal nayo, because pia tunaanza kukuwean off from the addiction, because you are struggling with your body, you are not happy with who you are as a person. So when you're having those challenges, you will do anything and everything to try and match who you want to be.
Ndio.
Na tukisema we are not here, we don't shame. You can look how you want to look. That is okay.
Ndio, kwa sababu watu wengi unapata kwamba wanasema kuna body shaming, alafu unapata ile self esteem ya mtu inaanza kuathirika.
But we're not to body shame, lakini tunasema kitu moja na psychology na mental health is you have to be satisfied with who you are as a person.
Ndio, jikubali.
Jikubali. Ukijikubali, hiyo maneno ingine itajisuluhisha yenyewe. Lakini unapata wakati haujikubali, unakaa hivi unaangalia, unasema, "Ah, nataka kufanana na ule."
Ndio,
Lakini hujui yeye labda ameenda through the healthy ways, lakini wewe shortcut, surgeries, steroids, nini, unaenda kuharibu mwili, unaongeza mashida zingine ambazo nao sasa tunaanza kusolve in medical terms.
kinaumana. Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Tuzungumzie maswala hayo hayo tu. Tumeona kwamba mara nyingi kama vijana, watu wazima, tunataka kwa mfano tunaweza chukulia wale ambao wamekula chumvi, wamefika umri fulani, wanataka kukaa kama Gen Z, mambo kama hayo. Labda hilo Bwana Alan linaathiri vipi mtu kisaikolojia?
Kisaikolojia itakuadhiri kwa kuwa jinsi una try ku create you are not you, unataka kujifananisha na mtu mwingine ambaye sio Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza akili yako ita affectiwa that there is still that image in your brain that it's not you, this is another person you're trying to conform into the society, kwa kuwa wewe ni mtu mwingine kwa kujifananisha.
Ndio.
So at the end of the day unaweza pata kuwa about self image, there is also the body image, na pia inaweza kuwa self esteem inaaffectiwa kwa njia kubwa sana, kwa sababu kila wakati sio wewe, ni mtu mwingine ambaye umejiekelea juu. Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna swala lingine Anita, ambalo mara nyingi ndio tumezungumzia masuala mengine ya kijamii, mambo ya ndoa, domestic violence ama domestic issues. Unapata kwamba kuna maswala ya magonjwa na mara nyingi tumeweza kuona watu wengi wameathirika kiakili kutokana na magonjwa ambayo yanajitokeza katika mtu binafsi, katika familia au katika jamii kwa jumla. Labda swala kama hili la ugonjwa ni vipi tunafaa kulikabili ili kuhakikisha kwamba wale ambao ni watu katika familia hiyo, katika jamii hiyo, wanaelewa na kuhakikisha kwamba hawaathiriki kiakili wanapozungumzia masuala haya?
Hapo sasa kidogo yeah.
Ndio, kwa sababu nakumbuka nikimhoji daktari fulani akasema kwamba iwapo lilikusudiwa litafanyika, litafanyika tu. Iwapo mtu atakuwa mgonjwa, atakuwa mgonjwa tu. Wewe ambaye hauko mgonjwa, mbona ujali sana kujiathiri na yule mwenye ni mgonjwa, yeye anaendelea na matibabu? Ndio, labda katika swala hilo ni is it a don't care attitude au inakuwaje?
I don't, siwezi sema ni don't care, venye tunasema tu pia lack of information, lack of proper information.
Ndio.
Venye tunasema ule ambapo mtu wa familia ni mgonjwa, lakini hatujihusishi, hatutaki kujua kama anafuata matibabu, kama anameza dawa, kama anaenda appointments. Na unapata some of these mental health issues, if you are really being honest, ni genetic. So when they're genetic, unapata wakati mwingine unadhani haiwezi kuathiri wewe, lakini inaweza. It's possible for it to affect you, but are we following up? Unapata wakati mwingine tunasema zamani ulikuwa unasema kuna ule uncle ama auntie ukienda huko mashambani alikuwa anafichwa na hamjui mbona anafichwa, lakini alikuwa anafichwa.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtu sasa, now that niko na knowledge, naelewa huyu mtu alikuwa mgonjwa. Sasa now it is up to me that now niko na hiyo knowledge, Na educate familia na waambie huyu mtu si wa kufichwa.
Ndio.
Huyu ni wa kupeleka hospitali, apewe dawa, tunamfuatilia kila mwezi, anafaa kwenda kuona psychiatrist, ana get renewed medication na tuna make sure kila siku amekula ndio aweze kunywa dawa zake.
Na ni mambo ya kawaida.
Na ni mambo ya kawaida.
Naam.
Hii ni mambo imekuwa ikifanyika tangu enzi za zamani. Ni vile ambavyo tu saa hii ndio tunajua, oh, hii inaitwa bipolar, inaitwa schizophrenia, lakini zamani si tulikuwa tunawaficha. Tunawaficha huko nyuma, mnasema huyu ni kama alirogwa, huyu ni kama alirushiwa kitu, but there is nothing wrong.
Ndio. Naam.
There is medication.
Naam. Shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu tena wakati huu ni kupeleke maeneo ya Vihiga. Mwandishi wetu Arnold Adidi yupo tayari. Arnold Adidi, Wakenya wanasemaje kuhusiana na hamasa ya afya ya kiakili? Arnold?
Naam, Onsare, niko katika kaunti ya Vihiga na hapa nilipo ni hospitali ya rufaa na mafunzo ya kaunti ya Vihiga. Hiki ni kitengo kinachoshughulikia masuala ya afya ya kiakili. Labda kwa kutaja tu ni kwamba ripoti ya shirika la afya duniani WHO ya mwaka 2017 ilitaja kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa matano barani Afrika yenye viwango vya juu vya msongo wa mawazo. Na hapa nilipo nina mtaalamu wa masuala ya afya ya kiakili katika kaunti ya Vihiga, Daktari Linet Kegode. Labda kaunti ya Vihiga tunapozungumza leo, takwimu ni zipi na ni aina ipi ya maradhi ya kiakili ambayo yapo juu?
Shukran. Kwa majina naitwa Linet Kegode Ndiazi, ni daktari wa afya Vihiga County Referral Hospital, na cases ambazo ni za mental health cases kwa mwaka huwa tunakuwa na around 12,000 cases, ambapo kwa mwezi tuna handle over 1,000 cases, over 1,000 cases, stress na depression zikiwa miongoni za mwongozo wa kwanza, zikifuatiwa na drug and substance abuse. Mara nyingi stress, cases za stress ziko juu sana, ambazo zisiposhughulikiwa tunaingia kwa depression.
Na pia kumekuwa na gumzo au mjadala kuhusu hatua ya watu kujitokeza kuzungumzia masuala ya afya ya kiakili. Je, katika kaunti ya Vihiga wagonjwa wanajitokeza na labda hata wale ambao wanaugua wanaofahamu kuwa wanaugua?
Wanaufahamu wanaugua kwa sababu wengi wanajileta hospitalini wenyewe, na tena kuna mafundisho mengi about mental health. Kama kwa hospitali zetu, kwa kila desk kuna CHPs ambao huzungumzia different conditions za mental health, ama machas and chews, community health extension workers ambao wanakuwa na different topics za kufundisha wagonjwa wetu wakija hospitalini kabla wajaanza kutibiwa. So imekuwa ni wazi watu ambao wana magonjwa ya kiakili siku hizi wanajitokeza na wanajileta hospitalini na wanakuja kliniki yao ya kila mwezi kwa matibabu.
Na kumekuwa pia na baadhi ya ripoti za kiafya ambazo zinaonyesha kuwa wanaume wengi wanaumia sirini, wengi hawataki kujitokeza kuzungumzia swala hili. Je, hapa kaunti ya Vihiga hali ni ipi?
Katika kaunti ya Vihiga wanaume wengi ndio wanapatikana sana wana ugonjwa wa depression na stress compared 3 times to women, kwa sababu wengi hawazungumuzi, lakini kwa sababu ya mafundisho saa hizi wanafunzwa wengi wameanza kujitokeza kuja waziwazi kukubali kuwa wana shida na wanasaidiwa.
Na tukiangazia jukumu la jamii, tuna kanisa, tuna viongozi wa kidini, tuna viongozi katika sekta mbalimbali za kijamii. Unadhani nafasi yao ni ipi katika kukabili masuala ya msongo wa mawazo?
Nimeona mara nyingi kwa makanisa unakuta wataalamu wetu wa afya wanaenda makanisani kufundishwa kuhusu symptoms tofauti za magonjwa ya kiakili. Mara nyingi watu wetu waliona magonjwa ya kiakili ni uchawi na wengi wakakuwa na stigma kujitokeza. Saa hizi kuna mafundisho kanisani, kuna mafundisho kule mashuleni, maskuli wanafundisha about different types of mental health diseases na their symptoms. Sasa watu saa hizi wanajua akiwa na dalili kama hiyo mwenyewe wanajileta hospitalini.
Na labda mwisho tu, nadhani ni wapi tunaweza kuboresha ili kuhakikisha kwamba swala hili linazungumziwa kikamilifu?
Nadhani kwenye tunaweza boresha sana sana ni kila mahali, vile tumesema makanisani, mashuleni, siku kwa mashule, na hata sasa kwa kila department, iwe ya serikali iwe na ya private sector, wakati wanaconsider kuandika watu, waconsider kuandika psychologists and psychiatric, wakuwe kwa kila department kusaidia wale watu ambao wako pale.
Naam, asante. Huyo amekuwa ni Linet Kegode, mtaalamu wa masuala ya afya ya kiakili katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya kaunti ya Vihiga. Na kama ulivyosikia ni kuwa takwimu zipo juu na washikadau katika sekta zote wanatolewa wito au wito unatolewa kwao kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kuwa tatizo hili linatokomezwa. Kutoka hapa kaunti ya Vihiga, mimi naitwa Arnold Adidi.
Naam, shukran sana Arnold Adidi kutoka Vihiga ukizungumzia masuala haya ya afya ya kiakili ili kuweza kumweka mtazamaji wetu sawa kuhusiana na masuala haya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mazungumzo haya?
I think ana repeat tu kenye tunasema we need to create a forum.
Ndio. Kumaanisha watu wazungumze.
Watu wazungumze, tuendelee na conversation. Si tunasema juu sababu June ni mental health month ya wanaume, tunazungumzia June, July hatuzungumzi. It's an open discussion throughout, open discussion.
Naam. Shukran sana kwa hilo. Alan, tuzungumzie, mara nyingi unapata kwamba watu wanatengana katika jamii, wengine wamefariki. Kuna hiyo grieving period, na mara nyingi unapata kwamba inaathiri watu wengi kisaikolojia. Ni vipi tunafaa kukabiliana na hali kama hizo?
Namba ya kwanza tukiongea kuhusu hiyo hali ya grieving, hakuna jambo kubwa tunaweza kuwa kuna suluhisho, lakini ila wakati mtu ana grieve and express their emotions, yeah? Let's tujaribu kuambia wasi ku just narrowing down their emotions back into their, but it's the time they need to express their feelings down, whatever they are feeling down. So if they are crying, let them cry. Wacha walie, hata kama watalia masaa 2, kwa sababu wanajaribu kutoa yale hisia, zile hisia wako nazo katika mawazo yao. Grieving period hainanga like a maximum set period. Inaweza grieve kwa mwezi mmoja, kuna wengine itachukua miaka 2.
Ndio.
Lakini kitu cha maana sana ni kusaidia watu wale wana grieve katika validating their emotions. It's okay to feel how they are feeling.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuzungumzie swala hilo hilo. Wewe ni tabibu wa kisaikolojia na watu walivyosema kwamba watu wana grieve kwa muda tofauti tofauti. Iwapo leo nimetengana na wewe Anita, moving on yangu na yako huwa tofauti, na hayo ndo maswala ambayo tunazungumzia. Labda katika huo muda ambao upo, unadhani kwamba kama taifa, sisi kama binadamu tumeelewa fika kuna hiyo grieving period ambayo inafaa kuwa na muda fulani?
Sidhani tumeelewa, hatujafika hapo, lakini venye umesema yangu na yako haiwezi fanana, ni tofauti, lakini tuseme mimi na wewe tumetengana leo.
Hatujafika hapo, sio? Tofauti. Ndio.
Kitu ambacho watu wana need to understand, and I tell this to my patients all the time, is people are meant to be experienced, not owned. Na hapo ndio swala kubwa liko. Tunataka ku own mtu, unataka akuwe wako. Wakati hata mnaachana, unapata grieving ina take maybe even longer or inakuwa more complicated because hutaki ku understand huyu mtu ulikuwa unafaa tu kumu experience.
Ndio.
So grief looks different. Grieving a relationship, grieving someone who has died, grieving a job, it looks different.
Mtu amepasi.
Lakini the other thing is unaangalia situation, unajiuliza, am I taking care of myself? Because with grief also kuna kuja na coping skills. Na coping skills kuna ni category tano kama naweza zitaja kwa haraka haraka.
Ndio.
Kuna physical health, taking care of your body, cleaning, showering, eating. Then kuna emotional, psychological, ile ambalo unapata unaongea na a professional.
Ndio.
Then kuna spiritual. Kama wewe you believe in God, whoever you believe in, are you getting in touch with your inner spirituality? Then kuna ile professional, are you making sure hizi vitu zote unapitia, you're taking care of your professional needs? Because at the end of the day we are adults, we still have to make money. Alafu kuna ya mwisho ambayo ni social, ile ambayo unapata kuna marafiki pia wanasaidia kuheal the situation, friends, because when friends come, you talk, you laugh, you cry, it's a safe space, so you heal.
Na ndio safe spaces.
So those five categories during that process is the five categories zenye ambazo zinasaidia kucope with grief in a better way.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Alan, kuna hili swala unasikia kwamba watu wanasema we are adulting. In the name wana sugarcoat, wanasema we are adulting. Unapata kwamba mtu anaumia kweli kweli, lakini anakwambia ndo maisha, we are adulting. Unadhani kwamba ni kasumba ama ni notion ambayo inatufaa au tufanye kipi kuhakikisha tunajiboresha wenyewe kiafya?
Okay, hizo swala la kuwa it's adulting.
Ndio, na inasemwa sana, Anita anaweza kubaliana nami.
We are adulting right now.
Ndio, tuna adult kwa sababu kuna mambo mengi tunafanya.
Kitu kinachosahaulika katika hiyo ni what's the process of adulting.
Ndio.
Hicho ndio jambo ambalo limewekwa kando, lakini kunafaa kuwa tumeelezewa in the part of adulting. Hayo ndiyo mambo ambapo Ambayo utaweza kuyakumba katika hiyo hali ya adulting. So you'll be able to prepare yourself in advance, because what's happening right now, some people are copying the lifestyle in terms of adulting. But it is a time we create a space. This is the cycle of a human life, and this is how what's happening, how it goes on.
Ndio.
Yeah.
Anita, unataka kuongezea?
I mean, adulting, yes, it is adulting, lakini vile anavyosema, I think we also need to create a community.
Ndio.
Hata tukisema the word mental health is not new, ni vile ambavyo sahii tuna discuss. But unapata wakati wa wazazi wetu walikuwa wanaenda jumuiya, wanaenda hizo machama, nini nini. Sahii we don't do that.
Kwa maisha yetu.
Yeah, kila mtu ako maisha yake. So unapata hata hiyo adulting inakuwa adult sababu you're not even getting the experience of I talk to you, kama ni kitu unapitia kazini, you can offer some advice. Maybe you have a similar experience, but we're not doing that anymore.
Ndio.
We're like kila mtu peke yake. So yes, we are adulting, but are we communicating? Are we finding a safe space?
Naam, shukran sana kwa hilo. Alan, kuna hili swala la madeni. Najua haya ni mambo ya uhalisia, mambo ya kila siku. Swala la madeni najua linaathiri wengi. Mtu anakaa hivi anasema kwamba nahitaji kukopa, na siku hizi mambo yamebadilika, unapata kwamba tunakopana sisi kwa sisi. Nikikukopa kiasi fulani nikose kurudisha, nishakata uhusiano umeisha. Na unapata ni swala la kisaikolojia linaanza kukukula mwenyewe. Labda katika swala la madeni, tufanye vipi ili kudhibiti madeni, tuishi maisha bila pressure?
Jambo la kwanza ni what we call accepting the life the way you are.
Ndio.
Kama huwezi pata hicho kitu kwa saa hii, si lazima ukope ili uweze kukihidhirisha kwa hiyo wakati.
Ndio.
But what also we need to do is set boundaries. Tunafaa kuwa na mikakati, setting boundaries in a way that this is what I can be able to do, this is the boundaries like people cannot surpass beyond me, and this is what I have to limit within my inner circle space, because that will be one of the way we are going to create a solutions into the whole thing. Because once I know my boundaries, I know there is somebody who cannot trespass them beyond, because now you find yourself that you are able even to gauge yourself financially.
Naam, shukran kwa hilo. Bado kwa hilo hilo, unapata kwamba nitatumia mfano tofauti. Tumekuwa kwenye kazi, tunapata mshahara mzuri, mwisho wa siku, mfano wakati wa COVID-19, watu wengi walipoteza ajira na ukapata kwamba wameelekea mashinani kwa sababu kuna maisha fulani mtu alikuwa anaishi, lakini baada ya janga hilo kutokea, ghafla bin vu akaanguka, maisha yakaanza zero. Katika swala kama hilo, ni vipi unafaa kujimanage ili usije ukakuwa na tashwishi katika afya yako ya kiakili?
Nasema it's also self-awareness.
Ndio.
Self-awareness in the sense of I know my lifestyle, I know what I can afford, what I can't afford.
Ndio.
So why am I living beyond my means? Hiyo kama hiyo wakati wa COVID, hiyo something that was not seen, it was not foreseen, so it happened.
Kwa dharura.
Yeah, it happened. At the end of the day ndio tunasema ukifanya hata hizi mental talks, hizi watu wanasema wanakuja therapy, ukikuja therapy hatuongelei mashida zako peke yake za kindani, tunaongelea pia hizo za pesa. Because sasa mimi kama therapist na kuguide, tunaongelea better ways of saving money kama SACCOs, kama banks, nini, MMF, vitu kama hizo. So my job is to guide you. Ndio tunaelewa, oh, mimi na this is how much I earn in a month.
Ndio.
How can I properly be able to live within my means and still manage to save? So that is a very important aspect that we need to check on, self-awareness. Hata tukiweka boundaries, the self-awareness, sababu boundaries pia ni ngumu kuzimaintain kama you're not self-aware, aware of your capabilities. Sababu wengi wetu sahii tunaishi ile I can die anytime, so I'm here for a good time, not a long time.
Ndio.
So tunadimbua hiyo pesa, unapata sometimes hakuna savings, lakini hiyo self awareness of maybe in 5 years time this is what I want to do, this is a project. So tunafanya goal setting kwa therapy pia. Unapata na kuuliza, what is your goal for the next 6 months? What is your goal for the next 2 years? What is your goal for the next 5 years? So during hizo sessions pia ndio tunaweza pia kulearn kubuild ourselves even better financially, apart from just here, also in a financial way.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Bwana Alan Wangechi, swala hili la kutengeneza safe spaces ndivyo limeanza Shika ile momentum kwamba we need to have safe spaces, tukae chini tuzungumzie masuala ambayo yanatuathiri kama wanaume, akina dada wako na mikutano yao, na tumeona kwamba ama wataalamu wanasema kwamba akina dada mambo yao huyeyuka haraka na yanaisha, unapata wanaishi vizuri. Wanaume tumeyaweka ndani ndani, tunakufa kwa ndani ndani. Hizi safe spaces naelewa fika humu nchini ndo zimeanza. Unadhani kwamba serikali imefanya vya kutosha kuhakikisha hizo safe spaces zinakuwa empowered, wataalamu wanakuwa wengi na watu wanajitokeza kweli?
Jambo la kwanza tukizungumzia kama ni wanaume bado hawajajitokeza, so bado unapata katika zile safe spaces forum wanaume bado namba iko chini, wanawake wanaweza kuja wakiwa wengi.
Ndio,
Tukiingia katika upande wa serikali bado hazijaanza kupata kama zile funding necessary kurun hizi mental health awareness. So ni jambo ningependa serikali iweze kuingililia katikati.
ndio.
So it's one way of which we are finding ourselves that these safe spaces, they are not being funded, and that sometimes for you to run such activities, they need some amount of money that need to be set out.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuzungumzie swala lingine ambalo linazidi tu kujitokeza katika jamii zetu, ni hili swala unapata kwamba tumeanza kuishi maisha ulivyosema tu, tunaishi leo, kesho itajipanga.
Tajipa.
Labda katika swala hilo changamoto inakuwa vipi?
Napata sasa hiyo carelessness. Labda uulize tena, nadhani sijaelewa swali. Niulize tu tena, rudia swali kama sijaelewa.
Hilo swala la kuishi leo, unapata kwamba tunaishi leo, hatukumbuki kesho. Tunafaa kujipangaje katika maisha yetu ili tusije tukaathirika kiakili?
Na ndio nimesema ni muhimu kukuwa na hizo 5 categories, sababu ukiwa na hizo 5 categories hizo zenye nimemention za emotion, physical, professional nini, you're able to know hapa ndio nafanya vizuri, hapa nalegea, na nikilegea hapa, this is what I need to improve.
Ndio,
So it is also important, ndio tunasema keep on talking to us. We are professionals. We are not here kukudiagnose. Siko hapa kusema, oh, uko na this mental disorder.
ni kushauriana.
Ni kushauriana. It's for me to guide you. Come, let's talk. We are like advisors, we are also like mentors, because wakati mwingine tunafahamu pia kupata mentor si rahisi. So we are also those safe spaces tuna create. We are also opening opportunities for mentorship where you're able to know kusema kesho ni ya kesho is not a way to live.
Naam,
But you're not able to do that if you don't have the opportunity or the space to learn that.
naam, asante.
Yes.
Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni ili kukuweka sawa kuzungumzia hamasa ya afya kiakili. Hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your
Na mtazamaji, karibu tena tuzidi kukujuza, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaangazia afya ya kiakili. Kikubwa hapa tukihakikisha kwamba unakuwa na afya bora ya kiakili, kwa sababu ukiwa bora kiakili basi utatekeleza majukumu yako bila tashwishi. Na ndiposa niko na wageni studioni ambao tunasema nao, wanazidi kutupa maarifa ni vipi tunafaa kuishi na kuboresha afya zetu. Ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu kwenye Darubini ya Afya, tukuachi nje, tunakutunza, tunakulea, tunahakikisha uko imara kabisa kutekeleza majukumu yako. Na tukizungumzia masuala mengine, wadau, nianze nawe Alan, kuna hili swala la kusoma, reading culture inasaidia sana katika kupanua mawazo ya mtu. Labda katika swala kama hilo, unadhani kwamba linasaidia katika kuboresha afya ya akili?
Tukisema katika kusoma ni jambo moja ambalo linaweza kusaidia katika afya moja ya kiakili, kwa sababu unaweza kupata yale maarifa ambayo yatakusaidia na kupata ujuzi beyond what you think.
Ndio.
Is also one of the avenues where you find and engage your mind, that your mind is doing something, it's not idle hands, because you're creating something constructive in your mind that will help you in coping even in your daily life challenges or even what can affect your mental health.
Ndio, kumaanisha kwamba jamii iliyoelimishwa vizuri, changamoto zinatatuliwa kwa urahisi.
Zinapungua, yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nikushirikishe Bi Anita katika swala lingine ambalo tunaliona kila wakati. Unapata kwamba kuna zile zinaitwa trauma. Unapata kwamba mtoto ndiye alikulia katika mazingira magumu, akikuwa mtu mzima, akifanya reflection back, unapata kwamba ni mtu ambaye bado hajaheal kutokana na hilo, na hilo linaathiri afya yake ya kiakili. Kwa mfano, kuna mifano ambayo pia inachukiza sana. Mtoto alibakwa akiwa mdogo, akikuwa mtu mzima unapata kwamba hatangamani na jinsia nyingine, yuko peke yake katika yale maisha yake, hadi unasikia kwamba akifika mahali anasema mimi siwezi taka hata kuolewa, siwezi taka kuoa. Maswala kama hayo yanatatuliwa vipi?
Tunafanya again na repeat, tuna go through therapy sababu unapata mtu kama huyo ako na hiyo tunaita childhood trauma, possibly after a long time inakuwa PTSD.
Ndio.
So tuna go through now something called trauma narrative therapy, where tunaanza from the beginning, ili swala lilianza wapi, and we walk that journey. Na tuna walk that journey mpaka ambapo present where you are in your life and what we can we can't change what happened in the past, but we can change how you live your story going forward.
Ndio.
Because changing the past, it's not possible. If we had hindsight, we would change the past. But at the end of the day, we talk about it. We do trauma narrative therapy. We talk about it from the beginning, conceptual point, to the point that you are at this place. And we see, how do I want to see my life in a different light? How do I want to heal? Sababu kuna wakati unapata sasa pia labda hawapati usingizi, hawalali vizuri, wengine wameanguka kwa kutumia mihadarati in order to cope with what happened to them. So kwa hiyo pia tunafanya kazi na wataalamu wanaitwa psychiatrist. Hao sasa ndio wanaweza kupea dawa, at least unalala, dawa za kusaidia pia ku stabilize your moods na vitu kama hizo.
Ndio.
But it's a journey that we walk through it and we look at this is what happened, this is your past, but what do you want your future to look like? Because at the end of the day, your future is in your hands. You cannot change the past, but it is within you to change what the future looks like for you. So hizo ndio vitu tunapitia.
Naam, shukran sana kwa hilo. Labda ungependa kuchangia Alan?
Naweza sema tu jinsi ambavyo amesema, kuna ile wakati unakuja tunazungumza mambo yaliyotendeka katika maisha yako yakianzia hadi wakati umefikia, na tunaweza kuya resolve moja kwa moja. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuangazie swala lingine ambalo tunalipitia kila wakati. Unapata kwamba ndio tumesema kwamba kuathirika kwa afya ya kiakili ni masuala ambayo pia yanaathiri hata wanafunzi. Labda katika wanafunzi, Anita, ni mambo yepi ambayo yanawaathiri unapata kwamba wanaathirika kiakili, na labda dalili zake ni zipi? Labda zinaweza kuwa si za moja kwa moja, ni kama zipi haswa?
Haswa kwa wanafunzi?
Sasa kwa wanafunzi sana sana pia kuna kitu tunaita learning disorders. Unapata mtu labda mnadhani mtoto ni mjinga, ananunuliwa, mzazi anasema nimekununulia kila kitu, nimekupeleka shule, nimekulipia school fees, lakini ikikuja kwa performance mtoto ako pale nyuma, ako pale chini.
Ako pale nyuma.
Unapata labda wakati mwingine mtoto akiangalia blackboard haoni vizuri, letters zenyewe zimejirearrange. Mtoto mwenyewe unapata pia when it comes to reading, attention span yake unapata haizi concentrate for long. So lazima pia walimu wapate creative ways za kufunza wanafunzi. Unapata hizo learning disorders kunazo mingi na ni changamoto sana watoto wengi wanapitia. And when now unapata sasa now those learning disorders ndio sasa zina give birth to something else yenye inaitwa anxiety disorder and then also depression, because unapata wakati mwingine una struggle shuleni, unafanya, una extend, unasoma, unafanya kila kitu, lakini bado mtihani mkifanya, matokeo yakitokea uko chini. So unapata huyo mtoto anasikia, lakini mbona mimi si faulu kama wenzangu?
Ndio.
So unaona mtoto anaanza tuna kitu tunaita kwa kimombo self harming. Unaona mtoto anaanza kujikatakata, mtoto anataka hata hakuli, anajinyima chakula, anasema yeye anataka kukufa because hajioni kama yeye ni mtu wa maana, sababu amefanya everything lakini bado they're not succeeding.
Ndio.
So some of these learning disorders ndio zinafanya pia watoto wetu wana end up kuwa na hizi mental health issues. The other thing ni also bad company. We're talking about peer pressure. Unapata pia unashinda na watu ambao pia wana encourage into bad behavior. And then when you try and leave that group, inakuwa now ni wewe unakuwa victim wa hiyo group.
Ndio.
So pia kama wazazi, kama walimu, it is very important to make sure that we're constantly talking to our children about what they are struggling with in school. Kama mzazi ukienda visiting day ukipata ameanguka, kitu ya kwanza si nimejituma, nimekuja kukuona no,
Na unatuangusha.
that is not how it goes.
Ndio.
Ongea na yeye, kaa chini na mtoto ujue ni vipi shule imekuwa, walimu wako aje, wenzake wako aje, yeye mwenyewe kibinafsi ni nini inaendelea.
Ndio.
Ndipo tutaweza kujua vile ambavyo tutasaidia watoto wetu.
Naam. Asante sana kwa hilo. Alan, katika swala hilo hilo amezungumzia watoto wakiwa shuleni, wazazi waende zile zinaitwa clinics za watoto, wasikilize pande zote mbili, mwalimu amwambie hivi, mtoto ajieleze bila uoga. Unajua kitambo tulikuwa tunatwangwa, si kama siku hizi unapata mtoto anadekezwa, anaambiwa we ni kababa, we ni kamami. Unaona, unapata kwamba huyo mtoto at least anapata ile nafasi ya kuzungumza, na ndiposa tuko na kizazi ambacho ni Gen Z, wako very vocal, wanazungumzia masuala ambayo yanawaathiri peupe. Watu kama millennials, sisi tunapata mambo yetu, kuna kauoga fulani ukisema utatwangwa, unaona. Labda katika wale wanafunzi ambao wako katika vyuo vikuu na taasisi zingine za elimu ya juu, unapata kwamba kuna matatizo ambayo yanawaathiri, na unapata kwamba wengi wao hawasemi. Utasikia tu mwafulani mwafulani alikuwa na mahusiano na mwafulani, kidogo kidogo akamuua akajiua, maswala kama hayo. Unadhani kwamba katika vyuo vyetu, vyuo vikuu, viwe vya umma na vile binafsi, wanafanya kweli kuhakikisha watoto hao wanapata hamasisho la kutosha?
Naweza sema si institutions zote zinaweza kuwa zinafanya hiyo hamasisho, lakini tuko katika wakati ambapo katika hizi vyuo vinafaa kuwa na department ambayo inashughulikia masuala ya wanafunzi haswa katika afya ya kiakili and how the students relate with others in the school.
Ndio.
So this is one of the avenue we are going to fight away and reduce one of the most challenges that are found in the higher institutions. Much of even when we're talking about relationship, how do we do educate them? This is what likely happens when you're being into a relationship. Let's do something like coaching and the whole thing, because this is one of the avenues that we try to reduce the stigma, not even the stigma, but try to build a solution to what's happening into the higher institutions.
Ndio. Shukran sana kwa hilo. Tukiendelea, kuna wale watu ambao tunawasahau sana tunapozungumzia masuala haya, wakongwe. Na siku hizi unapata tuko busy kutafuta hela, tuko tunatafuta maisha, alafu unapata wale wazazi wetu ni wakongwe, tumewacha nyumbani, hatuwatembelei namna ilivyokuwa kitambo. Katika kuangalia afya zao za kiakili, wewe kama afisa tabibu wa masuala ya kisaikolojia, tunafaa kuwasaidia vipi? Kwa sababu wanapoendelea kukua wanarudi kuwa watoto na lazima waangaliwe.
Maana ni ukweli, ni ukweli.
Vile nitasema tu umerudia, vile wanaendelea kuzeeka wanakuwa watoto.
Ndio.
So pia you create that avenue, unaenda once in a while, unapigia mzazi ama kama ako nyumbani unamleta Nairobi, unakaa na yeye, unaenda mnakaa chini, unajua ni kipi haswa kinamsumbua nyumbani, sababu unapata venye umesema tunaishi Nairobi, wanaishi mashambani, tumewaacha na wafanyikazi, hatujui wafanyikazi wanawafanyia nini nyumbani, but tuna trust that bora ako hai, ako sawa.
Ndio. Wako sawa. Ndio.
Lakini pia wao wako na changamoto, unapata pia vile ambavyo wanaendelea kuzeeka, wengine sasa labda hawezi jipeleka choo, lazima apelekwe, lakini anaona aibu ya kusema.
Ndio.
Sasa ukikaa na yeye pia wakati mwingine ndio unaweza kunotice hizo vitu, unampeleka labda kwa daktari, pia wewe unaongea naye, unamwambia hakuna aibu, sababu vile ambavyo alikulea utamlea pia at that age.
Ndio.
So hiyo open space, tutashinda tukirudia safe space, open space.
Ndio. Lakini hizo open spaces zipo kweli? Sababu kwao wakongwe sizioni, kwa sababu katika jamii zetu labda wale ambao wameshapevuka zaidi, wamepata ujuzi zaidi, lakini kuna, kwa sababu ukiangalia katika jamii zetu kuna wale low class, middle class, upper class, mambo tofauti.
It's us to create. Ziko, naweza sema ziko. Sana sana naweza zungumzia mashambani, naweza sema kama sasa local chiefs ndio tuna need pia kuongea nao sana, because unapata huko mashambani chief akona anajua kila boma.
Ndio. Ndio. Na anajua kila boma.
Sasa chief ndio mtu mwenye tunafaa kwanza kuongea na yeye, tunaangalia how do we create a safe environment for our people in the village, sababu hawezi sema wana watch hii.
Ndio.
Wakati mwingine labda wana hata televisheni, so wakati kusikia hii forum si rahisi, but the local chief is where we start when we talk about safe spaces and open spaces.
Si rahisi.
As the national government, as the county government, when we're talking about creating safe spaces for mental health, where do we start? We start with the local chief because anajua kila mtu. I think for me that's why I would say ziko, sababu wakati mwingine unapata sasa chief ndio anaweza kuambia ule mama kwa ile boma kuna hii na hii haswa kinaendelea, labda muende mumuongeleshe.
Ndio.
Na
Shukran sana. Labda Alan Wangechi, mkurugenzi kutoka Hopefield Foundation, labda ujumbe wako wa mwisho kwa jamii ni upi tukizungumzia afya ya kiakili?
Jambo ningesema ni kuwa imefika wakati ambapo tunafaa kuzungumzia hili suala kama it's like a global challenge, then we have to come and conform and try to come up with a solution.
Ndio.
Not only even a solution, but even bettering our lives together. Because one of the key things that we have ensured as Hopefield Foundation is that we have started a mental health training course where we are training these people on how to help other people in the society who are struggling. So that's one of the avenues that we really need to champion into the society. Thank you.
Naam, shukran sana. Anita?
For me, I just echo what my colleague said. We need to create those spaces. We need to be, na tukisema creating them, usingoje mimi because I'm a professional to create those spaces. Some of these things are a calling. If you have that calling, also reach out to us, create those spaces, and let's ensure that we take care of everyone, because as if I take care of my brother, I take care of you, we are becoming a better society. At least also we reduce the risk of suicide in terms of the youth, because it's a lot, and we're able to live a happier, healthier life.
Ndio. Na tusaidiane.
I think so. Yeah.
Asante sana. Na mtazamaji, umeweza kuyasikia mwenyewe kutoka kwa wageni wetu ndani ya studio. Nimekuwa naye Anita Musyoki ambaye ni tabibu wa kisaikolojia, na vilevile nimekuwa naye Alan Wangechi ambaye ni mkurugenzi kutoka Hopefield Foundation. Yote hayo ni kwa faida yako, kwa sababu hapa tunasaidiana ili kujiboresha, na tukiboresha afya tunaboresha maisha ya kila siku, kwa sababu taifa lililo na watu walio na afya, basi uchumi unaimarika, maisha yanasonga mbele na sote tunasonga mbele kwa pamoja. Hivyo ndiposa tunajadili masuala haya ndani ya TV47 kila wakati ili kukuweka sawa, umakinike na uwe bora kila kuchao. Asante sana kwa kutazama. Mwendo wa saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea papa hapa ili ni kutaarifu taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, uzidi kufahamu ni kipi hiki ambacho kinajiri na kinakuathiri vipi katika maisha yako ya kila siku. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kutazama TV47.